Mtoto kautaka sehemu ya 19. Kwa Chansi. Ndugu yangu, asante kwa kila kitu. Sasa leo mimi ndo naenda nyumbani. Maana umri unakwenda, pesa nimejiwekeza nyingi japo nilipata kidogo kidogo. Ni kweli hata mimi sasa na kuunga mkono, nikutakie safari njema. Kwa sababu nimeona kuishi na familia namna kulivyokuwa na raha yake, utamu wake, hivyo safari njema tu. Kaka, nisikucheleweshe, aliongea Jafari ambaye hakumwacha hivi hivi, alimsindikiza mpaka kwenye meli ambayo ilikuwa inaondoka. Muda huo huo alikata tiketi na safari ilianza, huku akiwa na mawazo sana jinsi ya kujieleza pale atakapokutana na mtoto wake, atamwambia nini, na bado hatambui kama ni wa kike au wa kiume. Safari ilikuwa nzuri sana. Hatimaye alifika mji wa nyumbani. Aliitazama kwa makini sana huku anashuka kwenye meli, na hapo ndo aliamua kufikiria nyumba ambayo alikuwa anaishi ilikuwa namba ngapi na mtaa gani, kwa sababu aliandika kwenye kikaratasi, basi ilikuwa sio shida sana kwake. Alisoma na kutambua. Alitoka kabisa bandarini na kuchukua taksu ambayo ilimpeleka. Walifika pale alipoelekeza, hakika alichanganyikiwa. Pamebadilika sana, kwanza mijengo ni mipya tupu. Ila namba ya nyumba ndo ilikuwa ile ile, ila nyumba ilikuwa nyingine. Tena sasa hivi sio ya kupanga, ila ni ya mtu kuishi na familia yake. Alimlipa dereva taksi na yeye alienda kugonga geti, na haikupita muda mlinzi alifungua. Nikusaidie nini? Aliuliza mlinzi. Samahani, wenye nyumba nimewakuta au wapo kazini? Aliuliza Chansi. Wapo wote. Je, una miadi nao au hakuna? Maana bosi wangu hataki niruhusu mtu ambaye hana miadi nao. Sasa nikawaambia kuna mgeni, labda jina lako nani ili nikifika niwaambie? Aliuliza mlinzi huku katulia sana. Waambie Chansi ndo anaomba kukutana na wenyewe, aliongea Chansi naye bila wasiwasi wala hofu. Mlinzi aliondoka na kuingia nyumba kubwa kutoa taarifa sasa. Bosi, kuna mgeni ana shida na nyinyi wote, anaitwa Chansi, sijui mnamjua, nikamruhusu kuingia ndani. Aliuliza mlinzi alivyowakuta bosi zake. Kwanza Pendo alistuka zaidi kuliko Jamali aliposikia jina la Chansi. Nenda kamruhusu kuingia haraka kabla hata hajaondoka wewe, aliongea Pendo. Huku kama ana kimuhe muhe, ambapo Romania yeye alitulia kimya tu. Mlinzi haraka sana alirudi na kumkaribisha Chansi ambaye aliingia ndani na uso kwa uso alikutana na Pendo ambaye kila mmoja ni kama alipigwa na bumbuazi. Ila Pendo alishindwa kujizuia, alienda kumkumbatia kwa nguvu. Wakati huo Romania naye alisogea mitaa ile ambapo alikuta mkewe kakumbatiwa. Ehe, inatosha sasa maana nina wivu mimi bana, aliongea Romania kwa kutulia kweli. Hapo kweli waliachiana na kila mmoja alimtazama Romania. Naona sasa umeamua kuja kuvunja ndoa za watu baada ya kukimbia muda mwingi kwa tuhuma za kutumula, ukaona nyumba ya kwanza iwe kwangu, si ndio? Aliuliza Romania huku kakasirika kweli, sio utani tena. Hapana, nilipita kusalimia huku, sina uhakika kama nitawakuta nyinyi nyote hapa, maana ni miaka mingi sana imepita, hivyo kama hujapenda mimi kuja hapa nisamehe sana, aliongea Chansi kwa upole. Jamani, mume wangu, ndo maneno gani ya kumwambia mgeni? Pia kumbuka alikuwa rafiki yako kipenzi, kwenye shida na raha mko wote, leo unamsaliti kweli, hata siamini, aliongea Pendo huku kama kachukia. Itaendelea.